Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahau, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumeangalia al-i'rabu al-mahalli, leo tutaangalia maudhui mingine ambayo itakuwa na taalaku kwa al-fi'lu al-mudhari'. Lakini hii fi'l mudhari leo tutaangalia ni fi'l mudhari al-mu'tallu al-akhiri, ambayo mwisho ina herufi ya illa. Tutaangalia hii fi'l mudhari katika hali ya irabu yake, namna gani tunatia irabu neno au fi'l mudhari ambayo ina mu'tal al-akhir, yani inapokuwa fi'l mudhari katika hali ya rafi, katika hali ya nasbi, katika hali ya jazmi. Kama unakumbuka kwamba tulisema fi'l mudhari kiasili kama haijatanguliwa na moja ya herufi zenye kujazimisha au kunasibisha, asili yake inakuwa ni marfuu. Yani kwa mfano tunasema yadhhabu Muhammadun ila as-suq. Yadhhabu ni fi'l mudhari, kwa kuwa haijatanguliwa na herufi yoyote nyuma, tunasema kwamba hii ni fi'l mudhari marfuu. Kwa hiyo mwisho inakuwa nini? Na dhamma. Sasa leo tutaangalia fi'l mudhari ambayo mwisho ina herufi iliyokuwa si sahihi. Ukiangalia yadhhabu ni fi'l mudhari, mbele mwisho ina nini? Ina dhamma, ina ba, na bau ni herufi zilizokuwa sahihi, si herufi za illa. Tunakusudia zile herufi zenye kuwa na illa. Kwa mfano nasema yad'u Muhammadun rabbahu. Ukiangalia yad'u ni fi'l mudhari, lakini mwisho ina wau ambayo ni herufi miongoni mwa herufi za illa. Au tunasema mfano yas'a aliyu fi talabi alilmi. Yas'a aliyu fi talabi alilmi. Ukiangalia huku fi'l mudhari pia imeisha nini? Na alif maksura, kwa hiyo inakuwa ni herufi ya illa. Au vile vile tunasema yaqdi alqadhi biladli, maana yake angalia mwisho kuna ya. Kwa hivi ni vitendo vya fi'l mudhari ambavyo mwisho vina herufi za nini? Za illa. Sasa tunaangalia namna gani zinatiwa irabu. Na naomba niseme tu kwa kifupi kwamba makusudio nakusudia hapa ni nini? Tunakusudia ni alama ya irabu. Maana tunajua kabisa kwamba yad'u ni fi'l mudhari marfu', yas'a fi'l mudhari marfu', yaqdi fi'l mudhari marfu'. Lakini je, ile alama yake fi'l mudhari ikiwa marfu' nasema alama yake ni dhamma, ikiwa mansubu nasema alama yake ni fatha, ikiwa majzumu alama yake ni sukun. Sasa je, hizi alama katika kitendo ambacho kilikuwa kina herufi ya illa mwisho zinawekwa vipi? Hilo ndilo ambalo tunataka kuliangalia. Hebu tuangalie mifano ifuatayo katika hali ya fi'l mudhari inapokuwa katika hali ya rafi. Kwanza tuangalie fi'l mudhari inapokuwa katika hali ya rafi, lakini hii fi'l mudhari tunazungumzia ni fi'l mudhari al-mu'talli al-akhir ambayo ina herufi ya illa mwisho. Kwa tunaangalia mfano wa kwanza, tunasema yakhsha Muhammadun al-barda. Ukiangalia kitendo cha mudhari mwisho wake kina alifu maksura. Tunasema ingine mfano yad'u aliyu rabbahu. Tayeb, mfano wa tatu tunasema yabki at-tiflu. Kwa ukiangalia vitendo vyetu vya mudhari tuna yakhsha Muhammadu al-barda, anaogopa Muhammad baridi. Yad'u aliyu rabbahu, anamuomba Ali mola wake. Yabki atiflu, analia mtoto. Ukiangalia vitendo vyote hivi vya mudhari mwisho vina herufi ya illa. Unasema ni fi'l mudhari mu'tal al-akhir. Hapa mwisho kuna alif maksura, hapa kuna wau, hapa kuna ya. Hivi vyote vitendo katika hali hii tunavyoona viko katika hali ya rafi. Fi'l mudhari hapa ni katika hali ya rafi. Kwa tunasema nini? Kwamba fi'l mudhari inapokuwa ni mu'talul akhir, fi'l mudhari inapokuwa ni mu'talul akhir, tunasema katika halati ya rafi alama yake ya rafi inakuwa ni muqaddara, inakadiriwa katika herufi yake ya mwisho. Yaani maana inapokuwa mwisho kuna alif maksura au kuna wau au kuna ya. Kwa tunasema hapa yakhsha ni fi'l mudhari marfuu wa alamatu raf'ihi ni dhamma ambayo imekadiriwa mwisho wa hii, haionekani hapa kwa sababu ni katika herufi, haiwezekani dhamma ikawepo juu ya herufi ya alifu.
Vile vile yad'u tunasema ni fi'lu mudhari marfuu wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddara ala akhirih. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho kuna herufi ya illa ambayo ni wao. Ukija yabki vile vile mwisho kuna ya. Kwa hiyo hapo nasema vile vile fi'lu mudhari marfuu wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddara ala akhirih. Kwa tunasema kwa kifupi kwamba fi'lu mudhari katika hali ya raf'i inapokuwa ni mu'tallu al-akhir, alama yake ya raf'i inakuwa ni dhamma muqaddara, bila kujalisha kiwe ni kitendo mwisho wake kuna alifu au kuna wau au kuna ya. Nadhani imefahamika. Kwa nasema hapa yakhsha fil mudharu marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddara. Na wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba hapa hatuwezi kuweka dhamma kwa sababu gani? Imekuwa ni udhuru, haiwezekani dhamma ikawekwa juu ya alifu. Maanake alifu siku zote ni herufi inakuwa ni ya kuvuta tu, hauwezi ukaweka dhamma. Kwa hiyo wanasema litaadhuri, kwamba inakuwa haiwezekani kuweka dhamma juu ya alifu. Kwa hiyo wengine wanasema fi'l mudharu marfu'u wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih muni'a min dhuhurihi au manaa min dhuhurihi at-ta'adhuru, imezuiliwa kudhihirika kuonekana dhamma kwa sababu hapa haiwezekani, kuna udhuru, kwamba kuna udhuru, haiwezekani kuweka dhamma juu ya alifu. Ama inapokuwa katika hali ya mudhari ya wau mwisho au ya, wanasema kwamba lithiqal, kwamba kuna uzito pindi unapoweka dhamma juu ya wao, kunakuwa kuna uzito katika kutamka. Kwa mfano kusema yad'u yad'u, yani mdomo kwa u. Kwa hiyo wanaona kwamba kuna uzito, kilichozuia kuweka dhamma ni ule uzito. Wanasema muni au manaa min dhuhuriha au dhuhuriha athiqal, manake uzito katika ulimi, vile vile katika ya. Kwa hiyo hapa imezuiliwa kwa sababu haiwezekani kuweka dhamma katika alifu, na hapa ni kwa sababu wau na ya haiwezekani kuweka dhamma juu yake kwa sababu zinaleta uzito katika kutamka. Kwa hiyo tumemaliza katika hali ya arrafi kwamba fi'lu mudharu al-mu'tal al-akhir. Narudia tena haya maneno yasikilize kwa makini, ndio msingi wenyewe maudhui yenyewe. Kwa fi'lu mudharu al-mu'tal al-akhir yurfa bi dhamma muqaddara, inafanywa kwa ni marufuu kwa dhamma iliyokuwa imewekwa imekadiriwa, haidhihiriki. Nisema kwa mfano ukisema yajlisu, tunasema ni fi'lu mudharu marfuu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira. Dhahira maana iko wazi, tunaiona. Yajlisu su, dhamma hiyo iko wazi. Lakini hapa yakhsha nayo ni fi'lu mudharu marfuu, lakini alama yake ile ambayo ni dhamma haiwezekani kuwekwa hapa. Kwa hiyo inapokuwa kitendo cha fi'lu mudharu kina mwisho kina alifu au kina wau au kina ya, katika hali ya rafi alama yake inakuwa ni ya kukadiriwa tu kwamba haidhihiriki. Nimemaliza katika hali ya rafi. Sasa twende katika hali ya anasbi. Tuchukue vitendo vyetu hivi, tuseme sentensi yetu ifanye kuwa ni katika hali ya anasbi. Tunasema mfano yakhsha, tunasema lan yakhsha Muhammadu albarda, lan yakhsha Muhammadu albarda. Ukija katika yad'u unasema lan yad'uwa aliyu ash-shaytan, lan yad'uwa aliyu ash-shaytan. Ukija yabki nasema lan yabkiya at-tiflu, lan yabkiya at-tiflu. Ukiangalia hapo kuna tofauti kidogo. Tukiangalia katika hali ya mudhari inapokuwa mwisho kuna alif maksura, fi'il mudhari mwisho na alif, nasema lan yakhsha Muhammadu albarda. Ama katika wau na ya nasema lan yad'uwa aliyu shaitan, lan yad'uwa aliyu shaitan, lan yabkiya tiflu, lan yabkiya tiflu. Tulisema hii lan ni herufi miongoni mwa herufi za an-nasbi, bimaana inapoingia katika fi'il mudhari, fi'il mudhari inakuwa mansub. Sasa ukiangalia katika sentensi yetu ya mwanzo inasema lan yakhsha Muhammad albarda, kwamba Muhammad hatoogopa baridi. Taib, ukiangalia yakhsha iko vile vile kama hivyo katika hali ya arrafi. Hii ina maana kwamba fi'il mudhari inapokuwa ni mu'tallul akhir bil alif, ikiwa mwisho wake ina alifu, katika hali hii fi'il mudhari inakuwa mansub bi fathatin muqaddara kama ilivyokuwa katika hali ya rafi. Kwa hiyo inapokuwa fi'il mudhari al-mu'tallul akhir bil alif, katika irabu yake inapotia irabu katika hali ya nasbi inakuwa ni fi'l mudhari mansub wa alamat nasbihi fathatun muqaddaratun ala alif au ala akhirih. Kwa hiyo inakuwa hapa ina fatha yake ambayo imekadiriwa, haiko dhahiri kama ilivyokuwa katika hali ya arrafi. Kwa hiyo narudia tena kwamba fi'l mudhari ambayo ni mu'talu bil alif, manake mwisho kuna alifu, Katika hali ya an-nasbi inakuwa alama yake ya nasbi inakuwa ni fatha ya kukadiriwa, kwamba haionekani juu, inakuwa ni ya kukadiria. Ama ukija katika fi'l mudhari mu'tal al-akhir bil waw au mu'tal al-akhir bi ya, hii katika hali hii inakuwa vile vile mansub bil fatha. Tunasema lan yad'u aliyu shaytan, kwamba hata muomba Ali shaytan, kwamba hatategemea msaada kutoka kwa nani? Kwa shaytan. Kwa unasema yad'u, kwa unasema ni fi'l mudhari mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi au ala akhirih. Kadhalika lan yabkiya, yabkiya fi'l mudhari mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hiyo tunasema kwa kifupi kwamba vitendo vya mudhari ambavyo ni mu'tallu kwa alif, basi katika hali ya nasbi inakuwa ni mansub bi fathatin muqaddara, kwamba alama yake ya nasbi inakuwa ni fatha ya kukadiriwa, haionekani, inakuwa inakadiriwa tu. Ama ikiwa ni mu'tallu bil wawi au bil ya, tunasema ni fi'l mudhari mansub bil fatha bi mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahira, inakuwa fatha yake ni ya wazi, inaonekana kama unavyoona katika yad'u na yabkia. Hii ni kwa vitendo vyote. Kwa tumemaliza katika hali ya an-nasbi. Ama tukija katika hali ya jazmi, vitendo vinakuwa namna hii. Kwa mfano nasema hii lam inafahamika ni herufi miongoni mwa herufi za jazmi, bimaana zinajazmisha fi'l mudhari, ambayo fi'l mudhari ikiwa ni sahihi al-akhir inakuwa ni majzum bi wa alama tajzimihi fatha sukun, inakuwa mwisho na sukun. Lakini katika hali hii ikiwa ni mu'tal al-akhir, nini tunafanya? Tunasema namna hii: lam yakhsha Muhammadu al-barda, lam yad'u aliyu ash-shaytan, lam yabki at-tiflu. Tayeb, angalia vitendo vyetu hivi, utaona kwamba tumeondosha kitu. Tumesema ilivyokuwa yakhsha Muhammadul bardi, mwisho kwa kuna alif, lakini katika hali ya jazmi tunasema lam yakhsha Muhammad albarda, lam yad'u aliyu shaytan, lam yabki at-tiflu. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba fi'lu mudhari al-mu'tal al-akhir inapokuwa imeingiliwa na jazmi, imejazimishwa, imetanguliwa na herufi miongoni mwa herufi za kujazimisha, basi inakuwa ni majzum na alama yake ya kujazimishwa ni kuondoa herufi yake ya mwisho. Yani ile herufi ya illa inafutwa, inaondoshwa. Ile kitendo cha kuondoshwa ndio alama ya kuonyesha kwamba hii kitendo ni majzum. Kwa hiyo hapa tunasema lam yakhsha Muhammadul barda, tunasema yakhsha fi'l mudharu majzum wa alama jazmihi harfi illa, na alama ya jazmi yake ni kuondoshwa herufi ya illa. Kwa hiyo unachofanya unaondosha ile herufi ya mwisho pap. Na hii lam yad'u aliyu shaytan, yad'u fi'l mudhari majzum wa alama jazmihi hadfi harfi al-illa. Lam yabki at-tiflu, yabki fi'l mudhari majzum wa alama jazmihi hadfi harfi al-illa. Hivyo ndivyo inavyokuwa katika hali ya jazmi, kwamba kwa hali ya jazmi inaondoshwa herufi ya illa ya mwisho, inafutwa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba fil mudhari al-mu'tallu al-akhir inakuwa ni marfuu bi dhammati muqaddara. Katika hali ya rafi inakuwa ni dhammatu muqaddara, iwe mwisho wake kuna alifu au kuna wau au kuna ya, na inakuwa ni mansub bi fathati muqaddara inapokuwa mwisho wake kuna alifu. Ama inapokuwa mwisho wake kuna wau au ya inakuwa ni mansub bi fathatin dhahira. Na katika hali ya jazmi kiwe mwisho kitendo cha mudhari kina alifun au kina wau au kina ya, katika hali ya jazmi zinaondoshwa zote hizo herufi za illa na inakuwa majzum bihadfi harfi al-illa. Labda tutie irabu baadhi ya sentensi ili kupata kujua namna gani utazitia sentensi hizi irabu. Tayeb, tunasema yabki at-tiflu. Yabki tunasema fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih. Tayeb, yabki tunasema ni fi'lu mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih. Namna hiyo ndio irabu. Ama ukija usema mfano katika hali ya nasbi unasema lan yabkiya at-tiflu, lan yabkiya at-tiflu, tunasema yabkiya fi'lu mudhari'un mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi Au ala akhirih. Tayeb, kwa sababu tunaiona kabisa lan yabkia at-tiflu, yabkia mwisho kuna fatha. Kwa nasema fi'l mudhari mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Ama ukija katika hali ya jazm nasema lam yabki at-tiflu. Kwa hiyo tunasema yabki, nasema fi'lun mudhari'un majzumun wa alamat jazmihi hadf harf al-illa. Tayeb, tunasema fi'l mudhari'un majzumun wa alamat jazmihi hadfi harfi al-illa, ni kuondoshwa hadfu harfi al-illa, ni kuondoshwa herufi ya illa, au hadfi akhirihi, au kuondoshwa mwisho wake. Namna hiyo ndivyo tunavyotia irabu katika fi'l mudhari katika hali ya rafi na inapokuwa katika hali ya nasbi na katika hali ya jazmi pindi inapokuwa fi'l mudhari ni mu'talul akhir. Mpaka hapa kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.